Ndugu yangu Francis Mutua, kuna yoyote pengine alikulazimisha usilimu?
Hapana, ni mimi tu.
Ni wewe mwenyewe.
Eh.
Je, kwa sababu sisi Waislamu mashallah tuko na warembo wazuri wazuri, warembo warembo, labda kuna msichana ama mwanamke kutoka Uislamu ulimpenda akakulazimisha usilimu ndio muoe?
Hapana, sio.
Allahu akbar, Allahu akbar. Je, kuna yeyote labda alikulazimisha akakwambia ukisilimu ndio utapata kazi?
Hapana, hakuna.
Allahu akbar. Uliamua mwenyewe kusilimu kwa hiari yako, ndivyo sivyo?
Niliamua kwa hiari yangu mwenyewe.
Allahu akbar. Kusilimu katika Uislamu sisi hatuna mambo makubwa, hatuna kitu kinachoitwa kubatiza, hilo hatuna sisi. Ili uwe Muislamu lazima utamke maneno mawili pekee yake. Ukishakutamka tayari wewe ni Muislamu. Waislamu wangapi wako tayari kumpokea ndugu yetu? Wangapi wako tayari? Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Umeona ndugu zako wote hawa wako tayari kukupokea?
Nimeona.
Umeridhia wewe mwenyewe kupokewa na wao?
Nimeridhia mwenyewe.
Asante sana. Utatamka haya maneno atakayotamka, tamka baada yangu. Sema bismi
Bismi
lahi rahmani rahim.
lahi rahmani rahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la
ala
ashhadu
ashhadu al la
an la ilaha illa Allah
ilaha illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Takbir, takbir. Tayari ushakuwa Muislamu kwa kutamka hiyo shahada. Basi naomba tuitafsiri ya shahada kwa lugha ya Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola
hakuna mola
anayepaswa kuabudiwa kwa haki
anayepaswa kuabudiwa kwa haki
ila Mungu mmoja tu,
ila Mungu mmoja tu,
na Muhammadi ni mtume wake,
na Muhammad ni mtume wake,
na Isa
na Isa
ni mtume wake.
ni mtume wake.
Yesu si Mungu
Yesu si Mungu
wala si mwana wa Mungu.
wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mungu nisalimishe.
Ewe Mungu nisalimishe.
Amin. Takbir.
Amin.
Tayari ndugu yangu wewe ni Muislamu. Wangapi wako tayari kumpokea? Ndugu yetu amesilimu, ni nani atampa kanzu? Ama pengine mwingine ampe kofia, ama mwingine ampe kilemba. Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu yetu amejitolea kanzu. Allahu akbar, kilemba ndicho hichi. Sasa majukumu kwa Waislamu wa Garissa, sikilizeni sasa. Ndugu yetu huyo amesilimu, majukumu ya kumfunza Uislamu iko kwenu nyinyi. Ndugu yangu shikilia mic, hatujamalizana bado. Katika Uislamu tuko na majina mazuri mazuri matamu matamu. Wewe katika fikra yako, siku moja ulipofikiria kusilimu, ungelitamani kuitwa jina gani?
Ismail.
Allahu akbar walillahi alhamdu. Ismail, ndugu yetu anaitwa Ismail. Baba yako anaitwa nani? Baba yako jina la nyumbani babako. Kwa hivyo jina lako kuanzia leo hii, ya Rabbi, mja wako huyu amesilimu liajlika. Inna dina inda Allahi lislam wama ikhtalafa alladhina. Malizia aya. Ndugu yetu amesilimu, anaitwa Ismail. Ismaili ni mtume wa sita katika mitume 25.
Ismail ni mtume wa sita katika mitume wa 25, mitume waliotumizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu, sijui kama kuna shekhe hapa karibu, tumkabidhi ndugu yetu amfundishe Uislamu. Ni jukumu letu sisi, hiyo sasa ni jukumu letu sisi Waislamu wa Garissa, sikusilimisha na kuacha. Na Garissa, Garissa, mashekhe wa Garissa, misikitini, madaris, kuna muhimu Garissa kupatikana markaz ya watu wa kusilimu. Kuna muhimu Garissa kupatikana markaz ya kufundishwa watu wa kusilimu. Ndugu yetu Ismaili, simama ndugu zako wakuone. Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yetu mashallah ni hasola, anajitafutia riziki kupitia mkono wake, tena akitafuta kibarua. Allah amwambia Muhammadi, innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Allah amwambia Muhammadi, wewe huwezi kumwongoza mtakaye, lakini Allah amwongoza mtakaye. Ndugu yetu Ismail, Allah amemuongoza na akauona Uislamu, leo ndio huu ameufuata. Shekhe langu utaendelea
Maliza. Maliza.
ama nikupe Sheikh Hassan?
Maliza. Sauti.
Na mashekhe wananiambia nimalizie. Ndugu yetu Ismaili, kwanza tutamkabidhi nani wa kumfunza Uislamu? Ismaili anataka kufunza Uislamu huyu. Alafu mashekhe, shekhe ulipata shilingi ngapi hizo pesa?
2000.
Shekhe, zimepatikana shilingi 2000. Tulisema tunataka 5,000 kufanya da'wa ya kuweza kusilimisha umma. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wacheni mchezo na Uislamu. Allah anasema idha jaa, itakapokuja nusra ya Allah na ushindi, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu wakiingia katika dini ya Allah mapote mapote. Ndio hii leo watu wanaendelea kusilimu. Nchi ya Amerika, nchi za watu, bado watu wanasilimu kwa sababu Uislamu kwanza yatangaza amani. Islam is total. Islam is the meaning of word of Islam ni peace, assalam ndio maana ya Uislamu. That's why Uislamu unaamrisha kutangaza amani. That's why sisi mashekhe katika uwanja huu wa Garissa Primary leo twatangaza amani. Jamani wa Kenya, tutadumisheni amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Uchaguzi utaenda, undugu wetu utadumu. Tunataka shilingi 5,000 hapa ili hizi mashini, hizi shughuli ziweze kufanya inshallah. Inshallah Waislamu tunataka 5000 hapa, kile ulichonacho ni 1000, ni 500 ili kuweza kuongeza mashini dawa. Tuko na mashini mbili mashallah. Hizi ni mtu Muislamu mmoja ndio alijitolea kuweza kununulia mashekhe kufanyia dawa kama hii. Hii ni sasa nyinyi watu wa Garissa, Waislamu wa Garissa, mtachangia nini hapa? Tulikuwa tunataka shilingi, mlisema ngapi? Tulisema ngapi leo shekhe? Tulisema 5,000, zimepatikana 2,000, bado shilingi 3,000. Nani ataanza inshallah kutoa 1,000, 1,000 au 500 au 200 au 100 inshallah. Chochote ulicho nacho hapa, box ndio hiyo. Na baada kila ukitoa tutaomba dua. Yule aliye naye Allah amzidishie, yule ambaye kwamba hana atamani, Allah akujalie hafidhul Qur'ani, na kama ni hafidhul Qur'ani Allah akupatie uongozi. Kila anayetoa Allah amjalie mara mbili yake. Anayetoa 100 Allah ampatie 100, anayetoa zaidi Allah ampatie. Innama sadaqati lilfuqarai, hii ni sadaka inaingia. Walamilina, walamilina amilina, jamani, hawa madai wa kutangaza dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Alaiya. Alaiya.
Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, wameanza bado, tuendeleeni inshallah. Sisi sote tuko hapa tukitoa 100 100 ama 50 50, naamini ya kwamba